Basi nataka tusome neno la Mungu katika kitabu ya Wagalatia,
I'd like us to read the Word of God in the book of Galatians.
Galatia sura ya 3, nitasoma 13
Galatians chapter 3, I'm going to read verse 13.
mpaka na 14, mistari mbili.
Verse 13 to 14.
Wagalatia sura 3 mstari ya 13 mpaka 14.
Galatians chapter 3, from 13 and 14.
Basi kama uko na Biblia yako umefungua,
If you have your Bible, please open it.
ningependa uweze kusoma hiyo mstari tu.
I want you to read these verses.
Biblia inasema hivi. Sijui kama unafika pale, kama unafika sema amen.
Amen.
Biblia inasema hivi: Kristu alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa, Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Amen. Unaweza kuketi.
You may be seated.
Paulo Mtakatifu, yeye aliyekuwa mtumwa wa Yesu Kristo, akiwa anajazwa Roho Mtakatifu, akaandika neno hili.
Paul, he is a servant of God. As he was filled with the Holy Spirit, he wrote this was, praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua masaa yote naenda na mambo mengine, mnipatie madakika pia machache niweze kusema kidogo.
I know all the time is passed by with a lot of things. Please give me a few minutes to tell you something.
Paulo akaandikia Wakristo.
Paul wrote to Christians.
Sababu gani aliwaandikia?
Why did he write?
Yeye hakufundishwa na mtu.
He wasn't taught by anyone.
Yeye mwenyewe kama vile anashuhudia.
He himself, as he testifying,
Anasema yeye mwalimu wake mkubwa ilikuwa ni Yesu Kristo.
he's saying his great teacher, he was Jesus Christ.
Yesu Kristo mwenyewe ndiye alimtokea.
Jesus Christ himself is the one that came to him.
Akamweleza kwamba unanitesa mimi.
He told him that you are crucifying me.
Paulo akauliza, wewe ni nani?
Paul asked, who are you?
Akasema mimi ni Yesu.
He said, I am Jesus.
Paulo akaona mwangaza mkubwa.
Paul saw a big light.
Paulo akaanguka, akapoteza kuona kwake.
Paul fell down. He lost his sight.
Wakambeba, wakampeleka kwa watumishi wa Mungu.
They took him. They took him to servants of God.
Wakaanza kumwombea mpaka na vile aliona, wakamuombea, wakamkabidhi katika kazi ya Mungu.
They started praying upon him until when he was able to see again. They prayed upon him and they gave him to ministry.
Na Paulo akaanza kumtumikia Bwana.
And Paul started serving God.
Na hapa alipokuwa anaandikia Wagalatia, akawaeleza hivi: imeandikwa, mtu atakayekufa kwa msalaba, mtu atakayewekwa kwa mti, huyu mtu amelaaniwa.
And here, as he was writing to the Galatians, he told them this. It's written, someone that's going to die at the cross, whoever that's going to be hung on the tree, this person is cursed.
Na Yesu akakubali apate kufa kwa msalaba, msalaba wa watu ambao wamelaaniwa.
And Jesus, he accepted that he may die at the cross. On the cross of people that are cursed, it means the Israelites in their history,
Maana yake kwa Israeli ama katika desturi yao, mtu akikuuawa kwa msalaba, akitundikwa kwa mti, huyo mtu amelaaniwa.
if someone is killed at the cross, if they're hanged at the cross, that person is cursed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na Yesu akakubali.
And Jesus, he accepted.
Wakati alipokea msalaba, alikubali hiyo laana.
When he accepted the cross, he accepted this curse too.
Na alipobeba hiyo laana, akaanza kutembea nayo.
And when he took this curse, he started walking with it.
Akaenda nayo mpaka Kalvari.
He went with it until Calvary.
Na alipofika Kalvari, akawekwa juu ya msalaba.
And when he got to Calvary, he was hung at the tree.
Kulingana na ufunuo wa Paulo, akasema yeye akachukua laana ili sisi tupate kupata baraka ya Ibrahimu.
According to the revelation of Paul, he says, him, he took all the curse so that us, so we may get the blessing of Abraham.
Haleluya.
Hallelujah.
Inamaanisha laana ikitoka kwangu ni baraka itakuja kwako.
It means if the curse comes from me, it's a blessing that's going to come upon me.
Ndio Paulo akasema Yesu alikufa msalabani, yeye akuwe mlaaniwa na sisi tuwe barikiwa.
That's how Paul said. Jesus died at the cross so that may be a curse and us, we may be blessed.
Na ndiyo maana alipokuwa juu ya msalaba Golgotha, akasema yote yamekwisha.
That's why when he was at the cross, he said, everything is finished.
Nini yamekwisha?
What is finished?
Laana yangu imekwisha, matatizo yangu imepita, shida yangu imepita.
My curse is finished. My suffering is finished. My problems is finished.
Ujumbe wangu siku ya leo, usikubali kuanza kizazi cha waliolaaniwa.
My topic today, do not start a generation of cursed people.
Usikubali kuanza kizazi cha watu waliolaaniwa.
Do not accept to start a generation of people that are cursed.
Laana ni nini?
What is a curse?
Sababu nasema Yesu alichukua laana.
Because we say Jesus took the curses.
Akiwa pale juu ya msalaba akasema yote Kwisha.
As he was at the cross, He said everything is finished.
Lakini kuna watu usiku na mchana wanataka kubeba hii laana, wakitembea naye.
But there are people, day and night, they want to take this curse as they walk with it.
Na siku ya leo Bwana akanizungumzia nielezee mtu laana ni nini, inaanzia wapi, imempata mtu namna gani na nampeleka namna gani.
And today, God spoke with me to tell somebody what's a curse. Where does it start? How does it get into your life? And where does it take you?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ukikutana na mtoto anafanya mambo barabarani,
If you meet with a child is doing something on the road, there are people of different beliefs.
kuna watu wa desturi fulani wanasema hivyo ndio alifundisha kwao.
They say that's how he was taught by their parents.
Mimi nataka kusema kitu tofauti.
I want to say something different.
Ukikutana mtu anafanya mambo mabaya barabarani, usiseme hivyo ndio alifundisha kwao.
If you meet someone that's doing something wrong on the street, don't say that's how they were taught at home.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sababu hakuna mama yeyote ama baba yeyote ambaye atazaa mtoto, unaona baba yuko na mtoto wake, aanze kumwelezea kwamba ukienda huko barabarani fanya vitu mubaya, uwe mjinga, uanze kutukana watu, uanze kufanya vitu mbalimbali.
Because there's no mother or any father that's going to give birth to a child. You see this father has his child, and you start telling them, when you go on the street, do the wrong things, be a fool, may you accuse people, do different things.
Hapana.
No.
Hapa katikati kuanzia wazazi na pale mtoto anaenda kupatikana katika maisha
In the middle, from the parents until where the child is found in life,
haya, ni Mungu mwenyewe.
it's God himself.
Na hapa katikati anaweza kukubali kumgeukia Mungu ama kugeukia shetani.
And in the middle, they may accept to turn to God or to turn to the devil.
Na hapo katikati anaweza kubadilika kuwa mzuri zaidi ama kuwa mbaya zaidi, na hakuna baba aliyemtuma.
And here in the middle, they may change to be very good or to be very bad. And there's no parent that sent them.
Maana yake usiseme asema alitumwa na wazazi, alifundishwa vile na wazazi.
It means don't say that they were sent by their parents. They were taught like that by their parents.
Hapa kwa njiani kuna maneno.
Here in the middle, there's things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hapa katikati kuna maneno, katikati kuna shida.
In the middle, there's problems. In the middle, there's struggling.
Watu wanaweza kugadilika, wanaweza kwenda vizuri.
People may change. They may also go well.
Basi wewe unayechukua neno la Mungu usikubali kuanzisha kizazi cha waliolaaniwa.
So you that's taking the word of God, do not accept to start a generation of people that are cursed.
Watu waliolaaniwa ni watu gani?
Who are people that are cursed?
Ni watu kama sisi, wanaonekana kama sisi, lakini kuna vitu mbalimbali katika maisha yao ambao haziendelee vizuri.
They are people like us. They look like us. But there are things in their life that doesn't go right.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Naweza kusema mfano, nilipokuwa nasoma Biblia nikasoma hadithi katika kitabu ya Ruth.
I may give an example. As I was reading the Bible, I read a story in the book of Ruth.
Katika kitabu ya Ruth kuna baba aliitwa Elimeleki.
In the book of Ruth, there is a father called Elimelech.
Elimeleki. Huyo baba alitoka katika nchi ya Yuda, na hiyo nchi ya Yuda ilikuwa ni nchi ya Mungu, nchi ya watakatifu, nchi ya Waisraeli, na akamia katika nchi ya Moabu.
That father, he left from Judea. In Judea, it was a country of God, a country of people of Israelites. And he moved to a city of Moab.
Ukisoma katika Biblia habari ya Moabu, ilikuwa nchi ya watu waliolaaniwa sababu ya kizazi chao.
When you read in the Bible about Moab, it was a country of people that were cursed because of their generation.
Aliyebarikiwa anaingia katika kizazi kilicholaaniwa.
Whoever was blessed, they go in a different generation that's cursed.
Ukubali usikatae, anaingia katika kizazi cha laana.
Whether you believe or not, they go in a generation that's cursed.
Na nikikueleza sema usiingie katika kizazi cha waliolaaniwa, nataka kuelezea mahali unatembea, mahali unaishi, wale unakaa nao pamoja wanakaa namna gani?
And I told you not to go in a generation of people that are cursed. It means I'm telling you where you're walking, where you live, those people you live with, how do they look?
Sababu wakiwa ni watu wabaya, na watakuwa mtu mbaya.
Because if they are bad people, you're also going to be bad.
Wakiwa ni wachawi, upende usipende, na watakuwa mchawi.
If they are devil, if whether you like or not, you're also going to be a witch.
Elimeleki anaingia katika mji wa Moabu,
He entered through the place of Moab.
akaja mtu mwenye kubarikiwa.
He came a person that's blessed.
Akifika huko akakufa.
When he got there, he died.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kati ya laana kuna hata habari ya kifo cha mapema, na wenye kuanzisha laana wanaweza kupatikana shida kama hii.
In curse, there is even dead of evil. And those that start a curse, they may get this problem.
Elimeleki alikuja watoto wake wawili, sababu aliingia Moabu, watoto wake wote wawili wakakufia Moabu.
He came with two children. Because when he came to Moab, his two children, they died in Moab.
Huyu mama Naomi akabakia peke yake, akaanza safari, akarudi kule kwao akiwa hana bwana.
This woman, Naomi, was left alone. She started a journey. She went back home. And she didn't have a husband.
Sababu gani?
Why?
Aliingia katika nchi ya waliolaaniwa.
Because he went in a country where people are cursed.
Maisha tuko napitia, tunahitaji tuangalie vizuri mahali gani tunaweza kwenda na mahali hatuhitaji kwenda, sababu laana iko na laana inazunguka.
The life that we are passing through, we have to look well where we can go and where we shouldn't go. Because the curse is there and the curse is going round.
Kitabu ya Ayubu ya Methali, ningependa nisome Methali sura 12,
In the book of Revelation, Proverbs
Methali 12.
chapter 12.
Laana iko katika dunia.
There's curse here on earth.
Kitabu ya Methali
Proverbs
26 mstari ya pili na mstari ya pili tu.
26 verse 2.
Biblia inasema kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayumbayu katika kurukaruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpinge mtu. Inamaanisha laana iko nazunguka,
It means curses are going around.
na ni wewe tu unapasha kujua kwamba laana iko duniani, napasha kukimbia laana, na kukimbia laana ni kukimbia kwa Yesu Kristo, sababu yeye ndio alikufa kwa ajili ya laana na akachukua laana yote.
And it's just you that's supposed to know that the curse is here on earth. I have to run away from it. And to run away from it is to run to Jesus Christ. Because he's the one that died because of the curse. And he's the one that took all the curses so that we may be alive.
Ili sisi tupate kuwa wazima, lazima tumwangalie yeye aliyechukua laana yetu, sababu laana inazunguka,
We have to look at him that took all the curses. Because the curses is going round.
laana inazunguka, ikitafuta itampata nani?
It's going around. It's looking to who to get.
Na inaweza kupata yule mtu yuko tu anakaa na zuba.
And he may get to whoever that's sitting there and being idle.
Nilipofanya utafiti, sababu yeye ndege anaitwa mbayumbayu.
As I was reading about this bird that's called,
Huyu mbayumbayo ni ndege ambao haonake vizuri.
it's a dove that doesn't see well.
Maana yake wakati eko naruka, eko nazunguka, hajua pale atasimama, anaweza kuzunguka na anafika anabania hapa, na inaweza kuwa ni kwako.
When it's flying, they fly around. They don't know where they're going to stay. They may go round and they may stuck on one corner. And that will be you, your place.
Basi ikiwa ni kwako, unaweza kuwa na laana isiyokuwa na sababu.
If it's your place, you may get a curse that doesn't have a reason.
Basi kuna vitu ambavyo vinafanya watu wapate kufuata laana.
So there are things that makes people to follow the curses.
Sababu laana iko, kuna vitu vinaweza kufanya watu wapate laana.
Because curses are there. There are things that will make you to get this curse.
Na hizo vitu nilikuwa naelekezwa na Roho akinielekeza.
And those things I was led by the Holy Spirit today.
Tuna habari ya kwanza, habari ya Ibrahimu.
The first thing is about Abraham.
Katika kitabu ya Mwanzo,
In the book of Genesis.
Biblia inaongelea kuhusu Ibrahimu sura 12.
The Bible talks about Abraham, chapter 12.
Katika kitabu ya Ibrahim, katika kitabu ya Mwanzo Biblia inasema ya kwamba
Genesis chapter 12.
Mwanzo 12 mstari ya 2 na 3.
Genesis chapter 12, verse 2 and 3.
Biblia inasema Mungu akamweleza Ibrahimu,
The Bible says God told Abraham,
nitakufanya wewe kuwa baraka na nitakubariki na jina lako litakuwa kubwa, nami wale watakao kubariki na mimi nitawabariki, na wale watakao kulaani nitawalaani.
I'm going to make you a blessing, and I'm going to bless you, and your name will be great. And those that will bless you, I'm also going to bless them. And those who will curse you, I will also curse them.
Hapa Mungu aliongelea mambo mbili kwa Ibrahimu.
Here God is speaking about two things.
Akamweleza wale watakubariki, mimi Mungu nitawabariki.
He told him, those that will bless you, I, God, will bless them.
Wale watakulaani na mimi nitawalaani.
Those are going to curse you, and I'm also going to curse them.
Sikia ni laana.
Listen, there is a curse.
Mtu atakayembariki Ibrahimu atabarikiwa, ule atamlaani atalaaniwa.
Whoever is going to bless Abraham, they will be blessed. Whoever is going to curse Abraham, they're also going to be cursed.
Wewe unamjua Ibrahimu siku ya leo?
Do you know Abraham today?
Sijui kama unamjua Ibrahimu.
Do you know Abraham?
Nataka kuambia mtu, usilaani kila mtu, usilaumu kila mtu.
I want to tell somebody, do not curse everybody. Do not curse everybody.
Unaona kila mtu, niseme mimi.
You see everybody. You see me.
Unajua Pastor Albert, ule pastor ni mubaya sana, ni mchawi, ni mkora.
Do you know Pastor Albert? This pastor is very bad. He's an evil. He's a thief.
Wao ujue kama mimi ndio Ibrahimu.
You don't know if I'm Abraham.
Sababu Mungu alisema atakaye mubariki Ibrahimu atamubariki, na atakaye mlaani atalaaniwa.
Because God said, whoever is going to bless Abraham, they're going to bless them. And whoever is going to curse Abraham will be cursed.
Huyo mtu akiwa anamtukana Ibrahimu, niseme mfano ni mimi, huyo mtu laana itampata, itampata.
This person that's there cursing Abraham, and it's me. This person, will this curse find them or not?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Usilaani kila mtu, usilaumu kila mtu, usiongelee kila mtu mbaya, usinene mabaya watu wengine, sababu wakati uko na shota wengine, hii vidole ine iko na kuangalia wewe, na unaweza kuwa uko na laani mtu aliyebarikiwa na Mungu.
Do not curse everybody. Do not curse everybody. Don't talk about everybody evil. Do not do evil upon other people. Because when you're pointing at them, the four fingers are looking at you. And you may cursing others. Someone that's blessed by God.
Laana upata watu wengine sababu ya kuongea vibaya juu ya watu wengine, kuongea vibaya juu ya watu wa Mungu, hata kama sio watu wa Mungu, kuongea hata mubaya sababu ya kazi ya Mungu.
Curses get other people because of talking. Talking bad upon other people. Talking bad upon servants of God. Even if it's not servants of God. Even to talk bad about the ministry.
Ndio maana Biblia inasema tulinde usemi wetu, tulinde udomo wetu, sababu huyu mdomo wetu unaweza kuleta baraka, unaweza kuleta laana.
That's why the Bible says, let's guard our mouth. Let's guard our talking. Because this tongue, it may bring a blessing. It may also bring a curse.
Laana iko duniani na kuna watu wanaipokea tu hivi kama mbayu mbayu akiwa anatangatanga.
The curse is on earth. And there are people that receive it just like a bird as they go around.
Kitabu ya Mwanzo 27 mstari ya 12.
Genesis chapter 26, verse 12.
Ni hapa ni habari ya Isaka na ya Yakobo.
It's the story of Isaac and Jacob.
Na hao watoto walienda Yakobo alienda kupeleka nani sadaka kwa baba yake.
Jacob went to give an offering to his father and his brother.
Na huyo ndugu yake, mama yake alipomwelezea kwamba wewe ndio kumdanganya babako akulani.
When his mother told him to go and lie to his father so he can bless him.
Mwanzo 27 mstari wa 12.
Genesis chapter 27 verse 12.
Huyu mtoto akajibu, labda baba yangu atanipapasa
This child said, maybe my father is going to touch me.
nami nitakuwa machoni pake mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana wala sio baraka. Huyu mtoto alijua kwamba akimdanganya baba yake
This child knew that if they lie upon their father, they won't get a blessing.
hatapata baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna watu wengine wanatumia uongo na hii uongo inaweza kuwaletea laana.
The other people use a lie. The lie may bring a curse upon you.
Fanya angalisho na maneno unaongea.
Be careful of the words that you give.
Fanya angalisho na maneno unaongea.
Be careful with the words you speak in.
Hata kama ni kwa faida unataka kupata, fanya angalisho, sababu unaweza kuongea maneno mengine badala ikuletee baraka ikuletee laana.
Even you just want to get a benefit, be careful. Because you may say some words. Instead of it bringing a blessing, it may bring a curse upon you.
Kutoka 22:27
Exodus chapter 22:27.
Biblia inasema usimtukane Mungu wala usimlaani mkuu wa watu wako.
The Bible says, do not curse God.
Kuna watu wanamtukana Mungu, kuna watu wanamdharau Mungu sababu ya shida, sababu ya matatizo.
There are people that curse God. They neglect God because of the problems, because of the struggling.
Unaweza kujiletea laana.
You may bring a curse upon you.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba hata usiape juu ya mbingu wala juu ya dunia, sababu unaweza kuleta laana juu ya maisha yako.
That's why the Bible says, do not curse upon heaven or earth, because you may bring a curse upon your life.
Biblia inaongelea mara 101, 101
The Bible talks 101 times about curses.
maneno ya laana. Na watu wengi wanakutana na laana kwa barabara sababu wengine hawajue.
And many people meet curses on the road because others do not know.
Na Bwana alikuwa anaweka katika moyo wangu nielezee mtu, uangalie maneno unaoongea, uangalie vitu unavyofanya, isikuletee laana.
And God was putting it in my heart to tell someone, look at the words you're speaking. Look at the things you're doing. Let it not bring a curse upon you.
Unaweza kuwa Mkristo ndio, lakini wakati unapotea njia unafanya mambo mabaya apate kukufuata.
You may be a Christian, yes. But when you lose your way, you do wrong things and they're going to follow you.
Na haya mambo mabaya yanapokufuata, unaweza kuleta kifo ama unaweza kuleta baraka katika maisha yako.
When these bad things follow you, you may bring dead, or it may bring a blessing in your life.
Sababu wakati mingi tunapoongea kifo, watu wanaangalia tu kufa kimwili.
Because many times, when we talk about dead, people just look about dying physically.
Kufa kuna kimwili na kuna kufa kiroho.
There's dying physically and there's dying spiritually.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna watu wengi wanatembea barabarani, unaweza kumuona yuko anatembea, lakini ndani yake alishakufa.
There are many people that are walking on the streets. You may see them walking, but in them they're already dead.
Na inaleta kifo mara nyingi ni laana.
And it brings death many times. It's a curse.
Na hii laana inafanya watu wengi wakufe mapema.
And this curse, it makes people to die young.
Hata kama hajakufa kimwili, ndani yake hayuko tena.
Even if they're not dead physically, in them they no longer exist.
Mnaona tu asema ni mtu, lakini vile vitu yuko nafanya sio vya mtu tena.
You just see them like a human being. But whatever they are doing doesn't belong to a human being.
Basi laana iko duniani, inatembea na maneno ya watu na inaweza kufanya mtu asipate kuendelea.
Curses. It's on earth. It's working with people's words. And may make someone not to succeed.
Nikasoma tena katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati
I read in the book of Deuteronomy.
katika sura 30 mstari ya 7 ikasema, na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa.
Deuteronomy chapter 30, verse 7. It says,
Hapa mtumishi wa Mungu Musa alipokuwa anaandika kitabu hiki akaeleza wana wa Israeli ya kwamba wakati kuna watu wanakutesa,
Moses was writing this book.
najua kuna watu wanatesa wengine, wanatafutia watu wengine mabaya.
I know there are people that's making others to struggle. They are looking problem for others.
Musa akawaelezea kama wewe unamtumainia Mungu, kama unamtegemea Mungu, Mungu ataleta laana kwa maadui wako, watu wanaokutesa.
Moses told them, if you trust in God, if you believe in God, God is going to bring a curse upon your enemies. Those people that are making you struggle.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Basi wewe usitese watu, usiongelee watu wabaya.
So do not make others struggle. Don't talk about people evil.
Na ndio hapa Bwana alisema nielezee mtu, usikubali kuanzisha kizazi cha watu
That's what I'm telling someone. Do not accept to start a generation of people that are cursed.
waliolaaniwa, sababu ni watu wanachukia wengine, wanaongelea wengine mabaya.
People that are cursed. Because there are people that hate other people. They talk bad about others.
Na kumbukumbu inasema Bwana Mungu, hata sio mimi, hata sio wewe, Mungu mwenyewe.
And their relation is talking. God. Not me. Not you. God himself.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi mmoja akanielezea kuna watu wengine wanaopitia shida, hata tusiwaombee, hata tusiwasaidie, sababu wengine ni Mungu mwenyewe eko na wapiga.
One preacher told me, there's other people that are passing through problems. Let's not pray upon them. Because others is God himself that is fighting with them.
Joy Musa aliongea
That's what Moses said.
anasema Bwana Mungu wako ataleta laana juu ya maadui wako wote.
He said, God, your God, is going to bring a curse upon all your enemies.
Basi kuna laana iko natembea, laana iko duniani.
There is a curse that's walking around. A curse is on earth.
Wale wanaepukana na laana wanaingia kwa Yesu Kristo.
Those that go away from it, they go to Jesus Christ.
Maana yake ili uepukane na laana unahitaji kuwa kwa Yesu Kristo.
It means in order for you to go away from the curse, you have to go to Jesus.
Maana yake ungangane na Yesu Kristo, umshikilie Yesu Kristo, utembee pamoja na Yesu Kristo, uishi pamoja na Yesu Kristo, sababu hii laana isiyokuwa na sababu
You have to walk out with Jesus. Hold Jesus firm. Walk with Jesus. Live with Jesus. Because this curse that doesn't have a reason, it may not get you.
haitakupata, itapitia mbali.
It's just going to go far away.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Laana hata kama iko napita mbali isikuje kwako ukiwa pamoja na Yesu Kristo.
A curse. Even if it's passing far away, let it not come to you. If you have Jesus Christ.
Ukitembea pamoja na Yesu Kristo, ukiishi na Yesu Kristo, laana itakimbia, sababu yeye alichukua laana yetu.
When you walk with Jesus, when you live with Jesus, the curse is going to run away. Because it took our curses.
Alichukua laana yetu akaitia leo Kalvari, na alipokuwa Kalvari akasema yote yamekwisha.
It took our curses. And he went with it at Calvary. As he was at Calvary. And he said, everything is finished.
Basi laana imekwisha.
It means the curse is finished.
Ni wewe tu unaweza kufanya yaanze tena katika maisha yako.
It's just you that you may make it to start again in your life.
Unaweza kuanzisha hayo.
You may start it yourself.
Namna gani unatembea na watu wako
How? The way you walk with people
na vile unaishi pamoja na watu wengine.
and the way you live with them.
Katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati niliandika mingi sana, sitasoma yote.
In the book of Deuteronomy, I won't read all of it.
Kitabu ya Kumbukumbu la Torati 27 kuanzia 15 mpaka 26.
Deuteronomy chapter 27,
Kuanzia 15 mpaka 26.
15 to 26.
Hii utajisomea mwenyewe.
You can read by yourself.
Inasema hivi: na alaaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga au ya kusubu, machukizo kwa Bwana, kazi ya mikono yake ya fundi. Kuna watu wanajifanyia sanamu, wanaweka pale,
There are people that create their own idols and they start bowing to it, and they start bowing to it, and they start praying to it.
wanaanza kuinamia, wanaanza kuisujudia, wanaanza kuiabudu. Hata wengine katika mioyo yao hawaweke sanamu katika nyumba, wana vitu ambavyo wanaamini ndio msaada kwao.
Others in their hearts, they don't even put an idol in the house. They have people that they believe is their help.
Inaweza kuleta laana kwako.
May bring a curse to you.
Fanya angalisho isilete laana kwako, sababu utakuwa unaanzisha kizazi ya watu waliolaaniwa.
Be careful that it may not bring a curse. You may start a generation of people that are cursed.
Inasema na alaaniwe amdharaulie baba yake au mama yake, na watu wote waseme amen.
It says that may be cursed. Whoever disrespects his father and mother, and everybody say amen.
Mwenye kuanzisha laana, mwenye kusababisha laana, anadharau baba, anadharau mama.
Whoever starts a curse, those that start a curse, they neglect their fathers, they neglect their mother.
We ni kitu gani?
You are nothing.
Unafanya nini?
What are you doing?
Unaenda wapi?
Where are you going?
Hata kama waongee, huyu mbayumbaumbao, huyu kipofu mwenyewe haone mahali, atakuja tu kuangukia kwako.
Even if they don't talk, this bird that doesn't see anywhere, they're just going to fall on you.
Usianzishe kizazi cha waliolaaniwa.
Do not start a generation of people that are cursed.
Akasema tena pale, na alaaniwe aondoae mpaka wa jirani yake, na watu wote.
He said, may he be cursed whoever put a limit on their neighbors.
Na alaaniwe apotezaye kipofu akose njia. Bwana Yesu asifiwe.
May they be cursed whoever mislead the blind.
Yeah, kuna watu wanakuwaka hata anaona kipofu, anajua huyu haona, anaweza kumdanganya. Na Biblia inasema kwamba alaaniwe, alaaniwe mwenye kupoteza kipofu akose kuendelea njia.
May they be cursed whoever mislead the cursed. May they be cursed whoever is misleading the blind.
Maana yake hiyo laana hakuna mtu atakuelezea, itakuja tu katika maisha yako.
It means this curse, nobody will tell you. It's just going to happen in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unaweza kuona ni kitu ya bure niko naongea.
You may think it's just nothing that I'm talking about.
Bwana aliweka katika moyo wangu nielezee mtu.
God put this in my heart so I can tell someone.
Usianzishe kizazi cha watu waliolaaniwa, sababu Yesu amechukua yote kwa msalaba, yote ameenda nayo kwa msalaba.
Do not start a generation of people that are cursed. Because Jesus took everything at the cross. He went with everything at the cross.
Lakini vile naishi leo inaweza kunifanya nibarikiwe ama nilaaniwe.
But the way you live today may make you to be blessed or to be cursed.
Na watu wengine wanatembea na laana.
And people are working with curses.
Unakuta mwingine hata anakuwaka na gari yake ndio nenda kwa mekaniki kila siku.
You see others, they have a car. It's just their car that goes to the mechanic every day.
No, sio laana, lakini sio laana, lakini mashida.
It's just not a curse, but it's problems.
Unakuta kila siku sisi watu tunahitaji kugonjeka, lakini nyingine inakuwa ni kama vile ni balaa.
Every time we all can be sick. Others is like a curse.
Basi kuna mambo kidogo kidogo ambayo inatufanya tupate kumtegemea Kristo sana.
There are small, small things that makes us to believe in Christ.
Biblia inaendelea kusema ya kwamba
The Bible continues to say,
analaaniwa mpigaye mwenzake
May they be cursed those that fight against their friends in the secret.
kwa siri. Na alaaniwe asiyeweka imara neno la Torati hii kufanya kama vile Bwana alisema. Haya ni maneno ambayo Biblia inasema.
Those are the words that the Bible is saying.
Utanieleza kwamba ni Kumbukumbu la Torati, utanieleza ni kitabu cha Agano la Kale, lakini mimi ile Bwana aliweka katika moyo wangu nikuelezeni kwamba usianzishe kizazi cha watu waliolaaniwa.
You may say that it's just Deuteronomy. You're just going to tell me it's the Old Testament. But it's what God put in my heart to tell you. That's a generation of people that are cursed.
Jaribu kufanya nguvu, elekeza watu wamjue Mungu.
Try a lot to lead people to know Christ.
Jaribu kueleza watoto wako wampende Yesu Kristo, sababu yeye ndo alichukua yote maovu yetu, dhambi zetu, akaweka juu ya msalaba wa Golgotha na akasema yote yamekwisha.
Lead your children to love Jesus, because he's the one that took everything. He's the one that took all our problems, all our sins. He took it at the cross. And he said everything is finished.
Labda katika maisha yako unaona kuna jambo ambalo linaonekana ni kama vile laana.
Maybe in your life you see there's something that looks like it's a curse.
Wewe mwenyewe unasema kwamba hii mambo niko naona ni kama laana tu, ni kama balaa katika maisha yangu.
You yourself, you say, whatever I'm seeing is like a curse. It's like a curse in my life.
Kuna msaada wa Yesu Kristo.
There's help, Jesus.
Yeye aliyechukua msalabani laana yetu, maovu yetu, yeye ndiye tunahitaji kumwangalia.
He's the one that took at the cross our curses, our problems. He's the one that we should look upon.
Yeye aliyeinuliwa juu, tunapomwangalia yeye, laana yetu inaondolewa, matatizo yetu inaondolewa.
He's the one that was lifting above. When you look at him, all our curses go away. All our problems go away.
Basi hiyo ndio Bwana alituma niseme na mtu siku ya leo.
That's what God told me to tell someone today.
Usianzishe kizazi cha watu waliolaaniwa, kwa kuwa Yesu alibeba laana yetu ili tupokee baraka ya Ibrahimu.
Do not start a generation of people that are cursed, because Jesus took all our curses so that we may receive a blessing from Abraham.
Angalia unaongea nini, unasema nini, unatembea katika area gani, unakaa katika sehemu gani?
Look at what you speak, what you say. Where do you walk? Where do you stay?
Sababu hata kuna sehemu nyingine unaweza kukaa ni sehemu ya watu waliokuwa wa shida, na wewe utaenda kuingia katika hiyo shida.
Because there's even places that you may stay. It's just a place of people where are struggling. You go and enter in that problem.
Ukikaa pamoja na waliobarikiwa, na wewe utabarikiwa.
If you go with people that are blessed, you're going to be blessed.
Ukikaa na watu waliolaaniwa, na wewe utaishi kama vile wakulaaniwa.
If you stay with people that are cursed, you're also going to be a cursed person.
Kama vile hawa watu walienda katika nchi ya Moabu wakapata kifo ya mapema.
Just like these people that went to Moab and they found a holly dead.
Wewe mwenyewe unajua mahali unaishi, unajua watu unakaa pamoja nao, na hawa watu kweli wanakupeleka kumjua Kristo ama kumwasi Kristo.
You know where you live. You know the type of people you live with. And these people, are they leading to Christ?
Nitasimamia pale tupate kuomba.
I'm going to stop there so you may pray.
Ombi yangu siku ya leo, ambia Bwana, sitaki kuishi laana, nataka kuishi baraka.
My prayer today. Tell God, I don't want to live a curse. I want to live a blessing.
Na yeyote anayebariki abarikiwe.
And whoever is going to bless me, may they be blessed.
Bwana Yesu asifiwe. Utasimama tupate kuomba.
Please stand up so we may pray.
Na kizazi changu na familia yangu ipate kuwa baraka kwa watu wote.
And our generation and our family, may it be a blessing to everybody.
Tutembee kama watu wa kubarikiwa.
Let's walk like people that are blessed.
Inua tu sauti umweleze Yesu, nisaidie. Baba, ninakushukuru, ninakuinua sababu ya wema wako. Ninakushukuru sababu Bwana, ninajua katika ulimwengu kuna laana. Kuna hata pepo inatembea huku na huku ikavamia watu, ikibadilisha namna watu kuishi, kuwatembeza katika njia sio kupenda wewe Yesu Kristo, hata sio kukuamini wewe Yesu Kristo. Na ukaweka neno hili katika moyo wangu ya kwamba kuna watu hata wanakufa mapema sababu ya laana, wengine wanakosa kufanikiwa sababu ya laana, wengine walidharau wengine watumishi wako, wengine walinena mabaya juu ya watumishi wako, wengine walinena mabaya hata kwa ajili ya kanisa. Baba, wanatembea katika hali ya laana. Baba, ndio kawakumbuke siku ya leo. Wewe mwenye kuondoa laana, wewe mwenye kuondoa matatizo katika maisha ya mwanadamu, wewe ndio kaondoe katika maisha ya Mungu. Baba, ninakualika, ninakualika Mungu wa mbingu na nchi. Ni wewe Bwana wa mbingu na nchi, wewe mfalme. Baba, jitukuze Bwana. Wewe ni Bwana, wewe ni mtakatifu, ni wewe mfalme wa ajabu, ni wewe mtakatifu, wewe ni Bwana. Ninakutukuza Bwana wa mbingu na nchi. Baba, tembelea mtu ambaye yuko siku ya leo tayari. Anasema Baba nikumbuke. Anasema Baba, kumbuka maisha yangu, kumbuka mambo nayopitia, kumbuka vile naishi katika maisha yangu. Naona ni kama siwezi Bwana. Niwezeshe Bwana wa mbingu na nchi, mfalme wa ajabu, tegemeo la ukweli, mfalme wa amani. Ninakualika Bwana, nataka mtu aweze kunena kitu mbele ya Bwana. Mweleze Yesu, nikumbuke, nikumbuke, sitaki kuishi katika maisha ya laana. Nataka kuishi maisha ya baraka, maisha ya kukuona wewe Yesu Kristo, maisha ya kwenda mbali, maisha ya kuinuliwa, maisha ya kupiganiwa, maisha ya kutetewa. Yesu akutetee, akuelekeze, uzidi kuangamana naye, uzidi kutembea pamoja naye, upate kuishi mtakatifu. Asante Mfalme, kutukuza mtakatifu. Ni wewe Bwana wa mbingu na nchi, ni wewe mtakatifu, ni wewe mtawala, ni wewe jibu, ni wewe ngao, hakuna mwingine Baba. Ni wewe Baba nakutegemea, ni wewe Baba Maisha yako mwenyewe, nena mazuri juu ya maisha yako mwenyewe, tangaza baraka juu ya maisha yako mwenyewe, jitangazie baraka, kwa kuwa kuna watu wanalaani maisha yao wenyewe. Usilaani maisha yako, usiseme kwa nini mimi naishi, usiseme kwa nini mimi nafanya hivi. Mweleze Bwana, ninashukuru sababu niko hivi. Mweleze tu Bwana asante kwa jinsi uko, furahia hata vile uko siku ya leo, kwa kuwa kuna mtu anapenda wewe vile uko siku ya leo. Mweleze Baba, ninakushukuru kwa kuwa niko hivi siku ya leo. Nieleze Bwana, niwezeshe, niwezeshe mfalme. Nataka mtu afanye pia ombi lingine. Kama katika maisha yako mwenyewe ushakusema hata sijue kwa nini naishi, unajiletea laana. Mweze Yesu nisamee. Nataka nijue mimi naishi sababu unanipenda. Sijui hata kwa nini niko katika nchi hii. Sijui hata kwa nini nafanya hiyo kazi. Sijui hata kwa nini nilipata hao watoto. Sijui hata kwa nini hivi. Maana yake unajilaumu mwenyewe. Ndugu, mweleze Yesu akukaribisha katika maisha yangu, mimi nataka kuwa baraka. Usikatale asema mimi ningekuwa tu hivi vile unataka. Yesu anajua kwa nini uko vile siku ya leo. Na vile uko siku ya leo, kuna mtu mwingine anataka ukue vile. Kuna mtu anataka ukue vile wewe uko siku ya leo. Ndio nasema sijui hata kwa nini nakaa kwa hii ndoa. Mweleze Yesu nisamee. Labda nilisema bila kujua. Labda niliongea sababu mimi nilikuwa sikuwa na mawazo mzuri. Yesu nisaidie. Nisaidie Bwana. Nisiseme kwa nini ninaishi. Niseme kwa nini niko na hao watoto. Kwa nini niko hapa hata sijafurahia. Yesu Kristo, utusamee, utuoshe mfalme wa ajabu. Ndugu yako anakuhitaji, baba yako anakuhitaji, mama yako anakuhitaji. Yesu ni wewe tu tunakuhitaji, mfalme wa ajabu, mwenye nguvu na uweza wote. Tutembelee mtakatifu wa takatifu wote, Baba wa ajabu, mwenye nguvu na tunakuhitaji.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza.
Ni wewe Bwana mabwana, wewe kiongozi wetu, jibu ya upendo. Ni wewe Bwana, hakuna mwingine. Baba, unafanya wengine wanalegea, wengine wanakata tamaa, wengine wanavunjika moyo. Ni wewe Bwana, tunakuhitaji mfalme.
Uwepo wako Bwana uwe
Nataka niombe. Nataka niombe. Kama uko hapa, pengine uko hata online, unasema mimi nimesha kulaaniwa. Nataka Mungu anisaidie nitoke katika laana. Ama nahisi ni kama maisha yangu ililaaniwaka na mtu yeyote. Ni kama nilijiongelea mimi mwenyewe maneno ambayo labda sio baraka. Nasikia sema nataka niombe na mtumishi wa Mungu, nitaomba. Ukiwa pale mbali, ukiwa hapa, mambo yangu hayaendelee vizuri, inaweza kuwa ni laana. Mungu anaweza kukusaidia kubadilisha. Kama uko hapo unasema nahitaji msaada wa maombi, nasema nahitaji msaada wa maombi, nitaomba nawe. Kama huna hapa, nitaenda kumalizia kwa maombi. Ombi langu karibuni.
Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami.
Asante Yesu Kristo. Ninakushukuru sababu wewe uliitwa mulaaniwa ili sisi tuitwe wabarikiwa. Ninakushukuru sababu ya kizazi kilichokuwa hapa na wale wanatufata online. Hakuna yeyote ambaye ataenda kuanzisha kizazi cha waliolaaniwa. Sababu Bwana, nimeueleza neno lako, mambo yanayofanya watu wengine walaaniwe bila sababu, wapate shida bila sababu. Nao Bwana umewafundisha neno hili, watatembea ili wapate kuwa wabarikiwa. Mahali pote watatembea watakuwa baraka kwa maisha yao na kwa watu wengine, katika jina la Yesu Kristo. Watakuwa walaani, watakuwa wamelaaniwa, watakuwa wanabariki, watakuwa wamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nimewacha mikononi mwako watu wako ambao wanakupenda, waliamua kukutafuta na familia yao wote mahali pote wanapopatikana. Yesu Kristo, tembea nao. Yesu Kristo, wabebee mizigo. Yesu Kristo, waepushe kuingia mahali popote ambao watafanya wakutane na laana ambayo isiyo Na sababu. Baba, nawacha mikononi mwako kanisa lako, wapendwa wote wakuone, waliokuja na wenyewe wako manyumbani, wote wafichwe ndani ya damu yako. Kifo yote ya ghafla tumekataa, kifo yote ya kiroho na ya kimwili tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila kitu kinaweza kuwaua katika mawazo ya kiroho, katika ulimwengu wa kimwili, Baba, nimesimamisha kwa jina la Yesu Kristo. Acha watembee wakiwa na furaha, wakiimba wimbo mpya, wakisema wanakuona wewe Bwana. Baba, nawacha mikononi mwako, wema na fadhili zako fuatane nao. Wiki hii ni wiki ya mwisho ya Oktoba, tunaenda Novemba. Baba, wote wafichwe ndani ya damu yako, wanapotembea wakuone wewe Bwana. Mwenye kufungua milango wa chuma na shaba, Bwana watangulie, wakuone Baba katika kila jambo. Hii mwezi ya 11 ambayo ni mwezi ya shukrani, Baba, wakasimame wakikushukuru wewe katika mambo yote ulitenda tangu mwaka ulipoanza. Baba, nimewabarikisha wote kwa jina la Yesu Kristo, wafichwe ndani ya damu yako, wakainuliwe na kuona katika mambo yote. Asante kwa kuwa utatenda na kuonekana katika yote, kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba, amen, amen. Salimia mtu, mweleza.